Faya ayuha almuslimun, usikum wa nafsi awwala bittaqwallahi azza wa jalla, kama qala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah anasema na iangalie nafsi katika kile ambacho imetanguliza kwa ajili ya kesho. Kabla hatujaingia katika hotuba yetu, ni mengapi mpaka saa hizi ambayo umeshayafanya toka ambapo kumekucha mpaka umeshagawa mchana huu? Ni mengapi ambayo umeshafanya kwa ajili ya kesho? Allah anasema faakim wajhaka lid-dini hanifa fitratillahu allati fatara an-nas la tabdila li khalqi llah. Qala al-faqih Abu Layth Samarqandi rahimahullahu ta'ala, hadathana Abu Ja'far hadathana Abu Bakr ibn Ahmad bin Hamd bin Sahal al-Qadhi radiyallahu ta'ala, hadathana Ibrahim bin Hunais an abihi an Ismail radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alaykum bis-siwak fa innahu asharu khisali mutahhiratu lilfami wa mifridati lirabbi wa mirdati lirabbi wa mifrihati lilmalaika wa mujallatu lilbasari wa bayyidul asnani wa shadda al-lith wa yudhhabu al-khafra wa yudhamu ta'ama wa yaqta'u al-balagham wa tudhaif bihi salawatu wa yutayyibu nakahat. Mtume salawatullahi alayhi wasallama, katika hotuba yetu tutaingia katika jambo la usafi, kutokana usafi wa mwilini mwanadamu, kinywa chake hadi mwili wote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fitratillah, hilo ndilo umbile la Allah subhanahu wa ta'ala. Faakim wajhaka ya Muhammad, elekeza dhati yako ewe Muhammadi, hanifa maila, ay ikhlasi dinihi, hali ya kuitakasa dini ya Allah. Anta wa man tabaka, wewe na wale ambao wamekufuata. Fitratillahi ay khalqahu allati fatara an-nas alaiha wa hiya dinihi, hiyo ndio maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewekea. La tabdila al-khalqi llahi, hapana mabadilisho katika maumbile ya Allah au katika dini yake. La tabdila li khalqi llahi ay dinihi, la tabdila lahu, hapana mabadiliko. Inshiraku dhalika dinul qayyum, hiyo ndio dini almustaqim iliyonyooka. Walakinna akthara nnasi, lakini wengi la yaalamun, hawaelewi. Allah kula kitu ameweka uongozi. Mtume salawatullahi alayhi wasallam anatuhadisia mwana wa chuoni ambaye amesema, qala al-faqihu Abu Laythi Samarqandi rahimahullahu ta'ala, hadathana Abu Ja'far hadathana Abu Bakar ibn Ahmad Hadathana Ibn Hamdan bin Sahal al-Qadhi hadathana Ibrahim bin Hunais an abihi an Ismail radhiyallahu ta'ala anhuma kala, amesema Mtume salawatullahi alayhi wasallam, alaikum bisiwaki, jilazimisheni juu lenu na usafi wa mswaki. Kwani ule mswaki tunaona ni kitu tu cha kawaida, kupiga muda ambao umetaka. Mtume anasema lau kama hakuogopa umma wake kuutia kwenye tabu, basi ende amrisha kupiga mswaki juu ya kula swala. Kula ukitaka swali upige mswaki kwanza ndio swali. Alaikum binswaki, jilazimisheni na usafi. Fa innahu, hakika ya uswaki, ashara khiswali, kuna mambo 10 yenye kupatikana. Kwanza, mutahiru lilfam, kuna kukisafisha kinywa chako. Halafu wa miridhati lirabbi, kuna kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mswaki kuna nini? Kuridhisha Allah. Wa mifrahati lilmalaika, alafu kuna kuwafurahisha malaika. Kumbe malaika wanafurahi na wewe utakapokuwa unanukia vizuri, kuanzia kinywa chako, kuanzia mwili wako wote. Wa mijallatu lilbasar, na ni kutengeneza katika macho yako, yani kuyasafisha. Wabayidul asnani, na ni kuyafanya yawe meupe meno yako. Washaddu litha, na ni kutia nguvu katika fizi zako, ndio zinakuwa na nguvu. Wayudhhibu lkhafra, na unaondosha uvundo. Wayuhlamu taam, na unaondosha chakula. Wayaktau albalagham, na kuna katika balagham ambayo ni mate mabaya. Watudhaafu bihi salatu, na thawabu za swala yako ndiyo inazidishiwa kwa sababu hiyo, thawabu za swala yako zinazidishwa. Waitaibu nakaha, na ni kukifanya kizuri kinywa chako. Halafu Mtume asema wa huwa tariqul Qur'an, ndiyo njia ya Qur'ani. Kile kinywa chako ndio njia ya Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa ndio njia ya maneno ya Allah, lazima kiwe safi. Allah anasema, Mtume anasema katika hadithi, inna Allaha tayyibu la yakbalu illa tayyib. Allah ni safi, hakubali ila jambo lililo safi. Hasa ikiwa ile ndiyo barabara, jiangalie barabara yako tu wewe hii ya kawaida, unataka iwekwe lami. Je, barabara ya kupita maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio zaidi, inatakiwa saa zote, saa zote iwe safi. Akaendelea kusema mwanachuoni kwa maneno ambayo amepokea, hadathana Muhammad ibn Fadili hadathana Muhammad ibn Ja'far hadathana Ibrahim ibn Yusuf hadathana Waki'u anil Auza'i an Hasani ibn Atiyah rafa'ahu ila nabii, katika hadithi ambayo wasema imenyanyuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kala alisema al-udhu shatrul iman, ule udhu ni nusu ya imani, wasiwaku shatrul wudhui, na mswaki vile ni nusu ya udhu. Laula an ashuka, lau kama sio kuogopa katika umma wangu kuupatisha tabu, la abatu biswaki ala kulli salati, nende uamrisha kupiga mswaki juu ya kula swala. Akaendelea kusema warakaatani, rakaa mbili, yastaka fihima, ambazo mbili hizo umepiga mswaki, yastaka fihima alabdu, rakaa mbili ambazo amepiga mswaki mja, afdalu, ni bora, min 70 rakata la yastaka fihi, kuliko rakaa 70 ulizoziswali hujapiga mswaki. Rakaa mbili ambazo umebahatika kule ukitaka swali unapiga mswaki ni bora kuliko rakaa 70 ambazo umeziswali bila kupiga mswaki. Hadathana Muhammad ibn Shauka, hadathana Yaqub ibn Ibrahima, hadathana ibn Ishaq an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salamat an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam kala, alisema khamsu min alfitrat, mambo matano ni katika maumbile ambayo wanadamu wamewekewa. Mambo matano hayo ni maumbile ambayo wanatakiwa wanadamu wacheze nayo, wajisafishe nayo. Mtume akasema kasu sharibi, jambo la kwanza ni kupunguza masharubu, tofauti na vile tunavyofanya wengi tunanyoa tu. Mtume akasema kasu sharib ni kuzipunguza, wataklimu al-adhifari, na kukata kucha, wa halku laana, na kunyoa alaana, nywele za chini, watamfil abt, na kunyonyoa nywele za kwapa, wasiwaku, na kupiga mswaki. Hayo ni mambo mwanadamu, ni maumbile ambayo amewekewa. Kala Umar, amesema Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallama kala, alisema abtaa Jibrilu, alikata Jibrilu muda mchache kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikawa haji, kuna nini? Kisha akaja akamuuliza Mtume salawatullahi alayhi wasallam, vipi, kwa nini umekata? Fakala, akasema Mtume, ma habasaka, lipi ambayo nimekuzuilia ya Jibril? Kala, akasema wa kaifa naatikum, vipi nitawajilieni? Wa antum, na nyinyi, la taklimuna adhifarakum, hamukati hampunguzi kucha zenu. Kumbe zile kucha pia ni uchafu ambao malaika wanakimbia. Je, watu wana minywele hujui mkichaa ama sio kichaa? Je, mwingine ana kucha tangu alipozaliwa hajaikata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vipi kwa nini sikuoni siku hizi? Jibril akasema, wa kaifa naatikum, vipi nitawajilieni? Wa antum, na nyinyi, la taklimuna adhifarakum, hamukati kucha zenu. Waruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutokana kwa Mtume kala alisema, haku ala kulli muslim, ni haki juu ya kila muislamu, alghuslu yaumul jumua, kukoga siku ya Ijumaa, wasiwaku, na kupiga mswaki, watayibu, na kujitia manukato. Unaingia msikitini na nguo ile uliokwendea kasera, lakini ofisini usubutu kwenda na nguo kama hiyo, unamwogopa mkuu wa mkoa. Unakuja kuongea na Allah, unasema zinatosha hizi, zinatosha hizi. Ofisini usubutu kwenda. Malaika wanafurahika watakaposikia harufu mzuri, na wao wanafurahika. Unaenda we mwenyewe unajiangalia hivi watu wanavyovaa, wewe unajiangalia, wewe mwenyewe unajiangalia mara tatu tatu.
Lakini unasema zinatosha. Wa an Hamid ibn Abdi Rahman an nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala man kallama adfara yawma aljumua, mwenye kupunguza kucha zake siku ya Ijumaa, kana lahu amanu min aljadhimi, atakuwa yeye na amani ya ugonjwa wa ukoma. Mtume ashasema kila siku unazitoa. Asema hadithi nyingine, akhrajahu min ad-daw, atatoka yeye na ugonjwa, wa adhala fihi shifau, na ataingia ndani yake na pozo, yani atapata kipozo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao inafika siku ya Ijumaa unashughulisha usafi wake? Ni wangapi ambao inafika siku ya Jumatatu ndio unamshughulisha usafi wake, sababu anaenda ofisini anatafuta kiatu kizuri, anatafuta ile nguo ambayo inaeleweka kule anakoenda, lakini kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala anavaa zinatosha, hizi zinatosha tu, zinatosha. Wa Hamidi bin Abdurrahman man qassa adfarahu yawma aljumu'at akhrajahu Allahu min da'u, yoyote yule ambaye atakata kucha zake siku ya Ijumaa atatokana yeye na magonjwa, wa adkhala fihi shifau, na atapata ndani yake kipozo. Barakallahu ta'ala wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawlu hadha wastaghfirullaha innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi awwala bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi waja wa Allah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye tu ambaye anatangaza wa iyaya fattakun, mimi tu niogopeni. Wa iyaya farhabun, mimi tu ninyenyekeni. Ikiwa Allah yeye ndiye anayestahiki kunyenyekewa, yeye ndiye anayestahiki kuogopewa, ana haki zaidi kujipamba na yale mapambo yetu kwa ajili ya kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwa kumwelekea mtu yoyote. Unaika nguo spesheli ya kuendea vikaoni, lakini hakuna nguo spesheli hii ya kuendea Ijumaa. Hakuna. Ni ile nitakayoipata tu, ile nitakayoipata imeoshwa haikuoshwa, imeoshwa ni mtoto kwenye besi la mavi, ama imeoshwa ni mtu mzima, vyovyote tu.
Swala zetu ni ambazo zina mitihani Waislamu. Tunalalamikia Mwenyezi Mungu, dua zetu hazipandi, lakini hata tunaswali muda mwingine nguo tunazoswalia haziko tohara. Tumefundishwa katika mafundisho Waislamu, najisi iendewe na maji, sio iendee maji. Wanawake wetu anachukua tambara na alitumbukiza kwenye besi na kula kitakachokuja pale, kisha kuwa na najisi. Utaomba dua mpaka utachoka. Nguo kwanza unazoswalia ziko tohara? Allah anasema wathiyabaka fatahiru, na nguo zako, Mtume anaambiwa na nguo zako, bimaana nguo na watu wa nyumbani kwako wote wawe safi. Usafi uanze nyumbani, ndio tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaswali miaka 40 utakuja kulalamikia Allah, kumbe ulikuwa unaswali, nguo unazoswalia pia haziko tohara. Ile tambara lina uchafu, kwanza litakiwa lioshwe kule peke yake, likishamaliza vile vitu ndio sasa liingizwe mule. Qala al-faqihu radiyallahu ta'ala aswaku ala thalatha. Turudi katika hutuba yetu katika usafi wa kujisafisha kinywa chako na mwili kwa wote. Amesema mwanachuoni kwamba mswaki una namna tatu, thalathatu aujuhi. Imma namna ya kwanza, an yuridu bihi wajhu Allahi ta'ala, ni kutaka kufanya lile jambo kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ikamati sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kusimamisha suna ya Mtume. Jambo la kwanza ni kujipamba kwa ajili ya Allah na kutekeleza suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema jambo la pili, wa imma an yuridu naf'a nafsahu, ima ni kupenda manufaa tu ya nafsi yako. Wa imma an yuridu bihi wajha nnas, ama kwenda ikawa unapenda kujionyesha tu kwa watu. Saa sita piga mswaki jamani. Jamaa si mchezo, kiatu kyake pia kinanyuritika. Unafanya lillahi. Hapa ndio panapoangaliwa lillahi au kwa ajili ya watu. Wa imma yuridu naf'a nafsahu, ima ni kupenda manufaa ya nafsi yake. Wa imma an yuridu bihi wajha nnas, ima ni kupenda njia ya watu. Fa in arada biha wajha Allahi ta'ala, atakapofanya kwa kupenda njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ikamati sunna, na kusimamisha sunna ya Mtume, fahuwa maajuru, huyo ni mwenye kulipwa katika kupiga mswaki wake, atakuwa ni mwenye kulipwa. Wa in arada bihi manfaata nafsa, ama yule atakayefanya kwa manufaa tu ya nafsi yake, fala ajra lahu wa huwa muhasibu bihi, naye ni mwenye kuhasibiwa kwamba amelifanya hilo jambo, lakini hana malipo. Fa in arada liriya, atakayefanya kwa kujionyesha, fahuwa muhasiba, yeye ni mwenye kuhesabiwa kwamba ameifanya, lakini athamma, ana mazambi. Baada ya kupata suna amekwenda kwenye mazambi. Wa an Taus an Ibn Abbas, kutoka kwa Taus amepokea kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, fi kaulihi ta'ala, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah, wa idhibtala Ibrahima bikalimati faatamahunna, Kumbuka tulipomuonja Ibrahim na tukamtimizia yale ambayo aliyataka, Allah alimwambia inni jailuka linnas imama, hakika mimi nitakufanya kwa watu wewe iwe ni kiongozi. Ameifasiri Ibn Abbas asema ibtalahu bitoharati khams, alionjwa Ibrahimu kwa tohara tano, fi rasi wa hamsu fil jasadi, tohara tano kwenye kichwa na tano fil jasadi, katika mwili wote. Fa ama allati fi rasi, ama zile ambazo zinapatikana katika kichwa, asema kasu sharib, ni kupunguza sharibu, walmadmadat, na kusukutua, walistimshaku, na kupazisha maji, wasiwaku, na kujiswaki, wa farku rasi, na kutana nywele. Kumbe paka nywele inatakiwa kusafishwa. Ama zile ambazo zinapatikana katika kiwiliwili tu, asema taklimu al-adhfari, ni kupunguza kucha, wa tamfu al-abti, na kutoa nywele za kwapa, wa halqat laana, na kuondoa nywele ambazo ziko siri, wal istinja'u bilmai, na kustanji, kutumilia maji. Mwenyezi Mungu tumuombe iwe ni wenye kusikia kwa machache haya na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni wale ambao mustami'una alqawl fayattabi'uhu. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'un alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'un alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina fi kulli makani. Allahumma ighfir lilmu'minina fi kulli makani. Allahumma ighfir lilmu'minina fi kulli makani. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum.